Na mtazamaji wa Costa TV, tunadhaminiwa kwa udhamini mnono kabisa wa Beniabati Sekondari Kivule Matembele ya Pili. Namba zao ni 0677448898 au 0756133221. Watafute hawa mabingwa wa ufaulishaji wakipatikana pale Kivule Matembele ya Pili, shule bora kabisa ya sekondari ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Leo bwana, kupitia Costa TV tumeona tushare na wewe taarifa hii kwamba kutokana na hapo jana Young Africans kuweza kupoteza mchezo wao mbele ya Azam FC wanalambalamba, na hivyo kuwapa wakati mgumu wanajangwani wana Young Africans kwa kile ambacho kimejitokeza. Sasa ipo siri kuelekea kwa mchezo huo ama kabla ya mchezo huo, kitu gani ambacho kimesababisha Young Africans iweze kupoteza mchezo mbele ya Azam FC? Ikumbukwe wana lambalamba wanapokutana na Azam, wanapokutana na Yanga huwa wanataka kuonyesha wana ubora wa namna gani, lakini vile vile pia wanaonekana wanakuwa serious sana wakiutaka mchezo huo kwa udi na uvumba. Sasa hapa tunatizama sababu ambazo zimepelekea Yanga kupoteza mchezo wa hapo jana mbele ya watani wao wa dabi ya Dar es Salaam, yaani Mzizima Dabi. Cha kwanza tunakitizama, inaweza ikawa ni sababu ambayo watu wengi huenda wakaipinga ama wasielewe vizuri, lakini kwa jinsi ambavyo nimetizama mchezo ule, ninaiona Yanga inaanza kuporomoka kisoka. Yaani Yanga kwa ujumla hivi tunavyozungumza, wachezaji wake wengi wametumika sana kwa misimu kadhaa, yani misimu mitatu mfululizo wameipatia heshima kubwa Young Africans, wameipatia ubingwa Young Africans, lakini vile vile si ubingwa tu, wameweza kuitambulisha vizuri katika soka la Afrika. Hivi tunavyozungumza, ukiitaja Yanga pale Afrika Kusini mbele ya Mamelodi, Yanga inaonekana ni timu ya namna gani. Lakini ukienda kule Uarabuni pia, ambapo zamani miaka kadhaa Yanga ilikuwa haifanyi vizuri huko, hivi tunavyozungumza pia ukiitaja Young Africans mbele ya Monastiri na Waarabu mbalimbali wanajua Yanga ni klabu ya namna gani. Kwa hiyo ni hawa hawa wachezaji ambao walitumika kwa kiwango kikubwa sana, wamevuja jasho sana kwa misimu hii mitatu mfululizo, wamewapa Yanga ubingwa, na huu ni mwaka mwingine ambao wanatamani tena kupata huo ubingwa. Lakini mbali na kutambulisha ama kuitambulisha vizuri Young Africans kimataifa, wameweza kuifunga Simba, kitu ambacho Yanga hawajawahi kukifanya, kuifunga Simba mara nne mfululizo wanapokutana. Tumeshuhudia mara hii Simba akilala mara nne mfululizo mbele ya watani wao wa jadi. Hivi tunavyozungumza, ukimuuliza shabiki wa Simba, je, upo tayari kukutana na Yanga? Atasema hapana, ngoja wajipange kwanza, kwa sababu Simba imeshakuwa mteja kwa Yanga katika michezo minne ambayo wamekutana yote, Simba amefungwa. Simba alifungwa bao 5, Simba alifungwa bao 2, Simba alifungwa bao 1, lakini mchezo wa mwisho pia wenyewe wakajifunga. Kwa hiyo michezo minne Simba imefungwa na Yanga. Kwa hiyo ukishuhudia unaona ni wazi kabisa Yanga imetumika sana. Ukiangalia pale katikati, nguvu ambayo anaitumia Khalid Aucho ni kama vile energy yake sasa inaanza kudrop taratibu. Lakini ukitizama wanavyoiangaza Yanga, wanaona ni wachezaji wale wale wenye quality ile ile, wenye ubora mkubwa ule ule, lakini sasa wanaanza kushuka. Kwa nini wanashuka? Ni kwa sababu wameshatumika sana. Ukimtizama Khalid Aucho jinsi ambavyo anacheza na kutumika, unajua kabisa ni namna gani ametumika kwa muda mrefu na sasa anahitaji kupumzika, kuresti, wazungu wanasema namna hiyo. Ndio mchezaji mkubwa mwenye kipaji kikubwa cha hali ya juu, lakini moja kwa moja ni wazi kabisa kwa sasa anaporomoka kwa sababu kila mwanadamu ana mwanzo wake na ukomo wake. Khalid Aucho amecheza mataifa mbalimbali katika viwango vikubwa sana, lakini sasa akicheza pale Young Africans unaona nguvu yake kubwa imeanza kudrop taratibu taratibu. Kwa hiyo hiyo tumeitizama kama sababu mojawapo ya Yanga kufungwa hapo jana mbele ya Azam FC wanalambalamba. Lakini mbali na Khalid Aucho tumemtizama pia Baka jinsi ambavyo alivyotumia Wanasema akili mdundiko, akili nyanya aliyoitumia, kwa sababu angeweza kutulia, angefanya maamuzi mazuri. Watu wengi wanasema kwa nini hajaingia uvunguni kuunyang'anya ule mpira. Angetumia mfano ambao si mzuri sana. Jambazi anapoingia kuiba kitu ndani ya nyumba ya mtu, si lazima avunje mlango. Kuna namna anaweza akatafuta sababu na akaweza kufanya mauaji makubwa tu, lakini mwisho wa siku akaondoka na mali zote. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaonekana ni wazi kwamba Bacca alitumia akili ambayo si nzuri kisoka. Kama unafanya kitu cha namna ile unamvuta mabega, manake ni wazi Saduni alishamzidi. Na wengi wanasema huenda anamfahamu yule Mzanzibari ana mbio za namna gani, ni kama upepo, anapoenda mbele huwa hataki kurudi nyuma. That's why unaona moja kwa moja alichokifanya yeye ni kufanya maamuzi kwamba hapa siwezi kumkimbiza, badala yake nitumie mikono kuweza kumzuia. Kwa hiyo hiyo ikawa ni sababu mara baada ya Yanga sasa kuonekana kupungua idadi. Kwa hiyo unaona wachezaji wa Azam sasa wakaanza kuongezeka idadi ya namba kule mbele, wakawa ni wengi. Kwa nini? Sababu Yanga tayari walishaanza kukubali kwamba mpango mkakati wa Gamondi ule wa kuanza kushambulia na kujilinda ulionekana kufeli hapo. Lakini hiyo isingekuwa ni sababu kama Yanga wangeamua kutunza heshima. Ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto ni yule yule, kwa miaka kadhaa amekuwa na makosa ambayo yeye huwa anazidiwa sana mbio, inazidiwa ama inashambuliwa. Ukiangalia kipindi cha kwanza chote kinamalizika, hakuna hata shoot on target ambayo Yanga wameipiga kumjaribu golikipa wa Azam FC. Ni wazi kwamba walikuwa wanashambuliwa wao, lakini Azam walikuwa wanautaka mchezo. Ukimtizama Faisali, wengi walimlaumu kwa sababu bwana Faisali alitupa mauno pale kwa Mkapa Dar es Salaam, aliyakata mauno, lakini mwisho wa siku wakafungwa. Safari akawa na discipline, mara baada ya kupata bao bado waliamua kurudi mchezoni. Kwa hiyo iko pia kinaonekana kimekuwa sababu ya Yanga kupoteza hapo jana. Lakini hoja ambayo watu wengi hawaizungumzi ni namna ambavyo bwana mdogo Adolf akiwa kati pale, jinsi ambavyo anakuwa mnyanyasaji wa kijinsia. Yaani ni mtu ambaye anatumia nguvu, mwili wake vile alivyo huwezi kufikiri kwamba anaweza akafanya unyama wa namna ile. That's why unaona mara baada ya mechi amekuwa man of the match kwa sababu ni mtu bora kweli kweli. Yaani safari hii Azam FC wameweka kikosi ambacho kweli walikuwa wanajua wanataka kuifanyia ukatili mkubwa da Young Africans. Nyuma ya pazia inasadikika Mo Dewji pia naye ameingia katikati ya ule mchezo kutokana na ahadi ambazo wana lambalamba wamepatiwa na mabosi wao, lakini Mo Dewji naye akasema nipigieni hao mabwana, nipigieni hao watu, niburuzieni hao watu. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa nao ni sababu sasa wakawa wanacheza wakihusisha Simba kufungwa na Yanga, wenyewe wakasema ilifungwa kimagumashi, lakini vile vile pia nao wakawa na kisasi chao sasa kuweza kuiburuza Yanga. That's why unaona kwanza Yanga wameenda nyumbani kwa Azam, pale Azam Complex ni nyumbani kwao pale, yani ni kama vile sebule yako jinsi ambavyo unaijua, hata umeme ukiziba unajua ninaenda kuwashia wapi taa, kitanda kiko wapi, lakini ukiwa ugenini huwezi kujua. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Yanga pia kimewaponza. Walikuwa na mchezo wa nyumbani, lakini kiukweli si nyumbani. That's why unaona Gamondi amekuja akazungumza kwa kulalamika kabisa, akasema hii tumeona tu Tanzania, Afrika, kwamba sisi tuko wageni lakini tunaambiwa tuko nyumbani. Kwa nini? Sababu walijua chimbo ambalo wameliingia pale Azam Complex mara hii hawawezi kutoka. Ikumbukwe msimu uliopita pia walilala, lakini na msimu huu pia wamelala. Hoja inakuja, je, hii Yanga inaweza kwenda kuchukua ubingwa? Mtizamo binafsi nimeanza kuiona si ipi asilimia ambazo nilikuwa ninaipa awali Yanga kuchukua ubingwa. Kwa nini? Wachezaji wote wa Yanga wanaonekana sasa wameanza kuexpire. Yaani kama vile wale ambao wanatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zina muda wake. Ukitengeneza yogurt ina muda wake, ukitengeneza soda ina muda wake. Sasa Yanga imeanza kuexpire, lakini ikianza kuchoka namna hiyo ni dhahiri shairi Simba huko imetia watu. That's why kuna mtu nimeona kwenye mitandao ya kijamii amemwandika Khalid Aucho kwamba katika mazoezi yao anajiita Deborah Fernandez. Na ukiangalia kuna uhalisia wa kweli kwa tukio hilo, kwa sababu hata mnyeo wake sasa hivi jinsi alivyoweka rasta zake amemuiga Deborah Fernandez. Wewe fuatilia katika Lidi ya Ucho alichokisuka sasa hivi, utaona ni yule yule Deborah Fernandez. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga sasa wanaanza kujifananisha kama wa Simba. Kwa nini? Kwa sababu Simba inaanza kuonekana ina quality kubwa, lakini ni vijana ambao wanakimbia kwa kasi, wanafunga kwa haraka, alafu pia wanatumia namna ambavyo kocha anawapa mbinu. Yule Fadlu yule ni kweli amekuja kuibadilisha Simba kwa kiasi kikubwa. Tunajua Yanga watapinga, lakini hizi ni kwa baadhi ya uchache sababu ambazo zimepelekea jana Yanga kufungwa moja. Wachezaji wameanza kuexpire, muda wao umeanza kuisha, na kama watasikiliza maoni yao inabidi waanze kuleta watu, na ndio maana unaona kule pembeni mbavu ya kulia Yoyo Kwasi sasa muda mwingi atumiki, anakaa benchi muda mwingi achezi, na unaona Gamondi ameanza kutaja kutaka mtu wa pembeni ili kuja kumshawishi aanze kumchagiza hiyo Kwasi, kwa sababu nafasi yake pengine angecheza Kibwana Shomari, lakini Kibwana Shomari pia naye hachezi, anakuja kucheza bwana mdogo Nkane ambaye pia rasmi si namba yake. Kwa nini? Kwa sababu tayari wachezaji wa Yanga wameanza kuchoka. Huyu huyu Pacome ameshatumika miaka hii kadhaa. Maxi ndo anaonekana bado kidogo ni mpya, lakini huyu huyu Max pia Simba inamtaka. Asante.